Leo njoo tuangalie, je, tumefika level gani kwenye programming, kwa sababu mwingine bado hajajua yuko level gani. Leo tusome nini? Leo njoo tutengeneze program ambayo itakuwa na uwezo wa kuweka partition video ambayo iko offline. Nini maana ya partition? Angalia hapa kwenye YouTube kikawaida, ukija hapa chini, kama video ni kubwa, ni somo moja, video ndefu, aliyetengeneza ile video anakuwa anaweka partition kama ni video ina masomo zaidi ya moja. Kwa mfano angalia huyu katuwekea kuna present simple tense, kuna present sijui nini, kuna present sijui nini. Okay. Mimi nataka video ianze moja kwa moja kwenye present perfect. Kwa sababu sijui, sitaki kuangalia mwanzo, hii naijua, hii naijua, nataka hii present perfect. Nitakuja hapa chini utakuta kuna menu kwa kuwekea hapa. Utakuta kuna menu kwa kuwekea. Mwambie present perfect,
The present perfect.
unakuta kaanzia hapo hapo ambako wewe umefanyaje? Umebonyeza. Lakini option hii iko YouTube. Tuliwahi kuizungumzia watu wafanye hii kazi, tukasema kama watu watapata tabu tutaitoa. Sasa hata tuitoe wenyewe kwa sababu sijaona mtu ambaye ameifikisha. Hii iko YouTube. Hii ina maana hivi, nikidownload hii video option hii nitakuwa sina. Kwa maana yake kama ni video ndefu zaidi labda masaa 6, masaa 10, kuna watu wanatoa video, mfano kwenye programming mtu anatoa video masaa 12, 20, 30. Kila baada ya dakika 10 anakata anaweka somo. Kwa maana yake ukitaka kutafuta somo fulani uende video yote inakuwa na usumbufu. Njoo tutengeneze, tukatoa homework, watu watengeneze program ambayo itakuwa na uwezo wa kuweka hii option lakini iwe offline. Ndio nini? Mwisho wa somo hili utakuwa na uwezo wa kutengeneza hii program. Angalia hii program. Tumechukua mfano wa hizi option ambazo huyu bwana kaziweka hapa. Hizi nani zake hizi. Ila hapa iko offline. Umeona video iko hapa inaitwa tenses, nimeita tenses. Nikimwambia, nikibonyeza namba 1 ataanza simple tense. Nitamwambia simple tense namba 1.
The present simple, as in I study.
Umeona eh? Okay, mimi nataka nijue present continuous. Nitamwambia namba 2.
The present continuous, I am.
Umeona eh? Namba 3 nikitaka sijui future perfect pia utakuta kaanzia hapo hapo namba 3.
I will have studied.
Tumetengenezaje programu hii wakati video hii ni offline? Hapo unaona kabisa natumia nini? VLC. Ndio somo hili. Twende. Okay, ni somo ambalo hatusemi kuwa ni gumu, ila linahitaji utulivu na kufuatilia au kufanya mazoezi. Njoo tuangalie tunaitengenezaje hii program. Okay. Kodi ambayo tutaitumia hapa ni hii. Tulisema kuwa tumia VLC. VLC itakusaidia kwenye kuplay video. Of course kuna option au kuna njia kwa kupitia kodi kutumia player. Unajua hii VLC yenyewe hii inaita nini? VS Code pia unaweza kutumia kuplay video. Ila tutaki kodi ziwe ndefu. Sisi tumekuwekea somo jepesi, baadaye tukipanda juu zaidi tutatengeneza player ambayo itakuwa ni full, iko kamili. Hii ina maana hata hii player yetu tutakuwa tunaikuza kila baada ya muda mpaka ifike iwe, mpaka tukija kujua GUI, tukisoma GUI pia tutaongezea, tutaingiza kwenye GUI ili iwe program imetimia. Upo huenda watu ikawasaidia. Okay. Njoo tufanye nini? Kodi yetu ni hii. Hii kodi mimi nimepata wapi? Kwanza kitu cha mwanzo natakiwa download program ya VLC. Njoo hapa andika VLC, i-download hii program. Tutatumia program hii ku play vitu. Kwa nini? Kwa sababu okay, una program zingine kama unajua kodi zake, tumia hizo program. Andika hiyo program kama multimedia, andika kama online help. Wenyewe watakuelezea hiyo multimedia kwenye kuplay video una play vipi kwa kupitia kodi na kusudia. Kwa sababu hapa nataka tu play kwa kupitia kodi. Mimi unaona pale nilikuwa kwenye CM, nilikuwa kwenye ECM na nimeweza kuplay video. Upo. Kwa download program, kitu cha mwanzo utatakiwa download hii program. Tayari unao VLC Media. Cha kufanya sasa hivi nini? Kama unataka kodi za ziada za hii VLC, andika VLC command line. VLC command line help hapa. Ingia hapa, atakuonyeshia kodi zote ambazo zinahusu VLC katika kucheza na video. Kama unataka kuingiza kuitumia VLC wewe kama wewe. Sisi tulitengeneza program ambayo ina uwezo wa kuplay video ya online kupitia VLC pasina matangazo, kama mnakumbuka. Kama unakumbuka. Tazama video ya hapo, tulifundisha kuna YouTube, lakini pia tukaona kuna video za wanaita nini zile. Kuna mtandao mwingine ambao ulikuwa unaleta changamoto kwenye upande wa kuplay video. Kwa tukatumia VLC kuplay hizo video. Mtandao unajulikana sana, nimeusahau jina lake, ile hapo nitaliweka. Kwa tulitumia hizi kodi.
Kiufupi, sisi tumekuwekea kodi ambayo sitaitumia leo ni hii, ila tu kama unataka za ziada utaingia kwenye hiyo command line. Kwa mfano nataka labda video ianze, imestop, ianze, inafanya nini, tutatumia hiyo. Okay. Kodi yetu hii ili uweze kuitekeleza kwa sasa hivi hatujasoma kodi ya kuplay. Ili uweze kuplay kitu tutahitaji kodi ya system ile ambayo tulisoma kwenye C. Kodi ya system kwenye Python inapatikana kwenye module inaitwa os. Kuandika import kisha mwambie os. Hii os ina module ambayo inaruhusu au ndani yake kuna kodi ya system inaitwa os.system. Os.system ndio nini? Hii ni kodi ambayo inakuruhusu kufungua program mbalimbali kupitia system. Ndio nini maana yake? Ninaweza kumwambia nifungulie hii video hapa. Naweza nikaja hapa nikamwambia bwana nifungulie hii video. Video inaitwa tenses.mp4. Lazima uweke extension yake. Kama nitairun hii program hivi sasa utakuta ana play hii video, umeona hii? Anaambia video unataka kuplay kupitia video gani, nini player gani, kwa nitachagua labda just once. Hata ni play, ataifungua hii video kupitia hii.
Hi, I'm Brian Wiles, and in this video, I'm
Umeona? Kwa hii kodi inatumika kufungua kitu. Of course unaweza kumwambia hiyo program kama hapa ilivyoandikwa, unaweza kumwambia start, kisha ukaweka jina la program unataka kuitumia, kisha ukaweka unachokitaka katika kuplay. Sasa hii kodi hii inahusu vitu vingine ambayo ndio inahusu VLC. Unataka player zingine mbalimbali, fanya research utapata. Ila kama unao VLC hakuna haja kwenda huko kote, wewe tumia VLC tumalize program. Kwa kodi yetu tutaitumia ni hii hapa. Inaandikwaje? Andika neno start, hii hapa ichukue yote hii pamoja na muda. Weka hapo. Nimwambia start VLC alafu nimeweka muda wa kuanzia. Kwa hapa sasa hivi nikiplay ataanzia hapa. Hii ni kodi inahusu video ianzie namba ngapi. Kwa hapa andika jina la video, nitaandika tenses. Sasa hivi nikija nikairun
and going to forms.
utakuta imeanzia future sijui nini hiyo. Kwa maana yake imeanzia kwenye hii dakika. Kwa hapa kama utamwambia labda dakika ya kwanza ni sekunde, huyu anaandika anaenda kwa sekunde. Upo eh?
Brian Wiles, and in this video, I'm going to explain
Utakuta anaanzia video namba 1. Okay. Njoo sasa tutengeneze program kwa mfumo ambao user itakuwa ni rahisi kwake kuitumia. Maana yake tumwekee orodha na vitu vingine mbalimbali. Kitu cha mwanzo ni nini? Kitu cha mwanzo hapa natakiwa tumwambie user yeye mwenyewe aandike hizi orodha. Kwa sababu hizi orodha usizione zimekuja tu. Tumpe user option, yes ana video ka download. Wakati ana download yeye anayo hapo kwenye YouTube. Tumpe option ahamishe zile orodha kwenye program. Hiko ni kitu cha mwanzo. Kwa maana hapo tutaandika kodi ambayo inahusu kuweka orodha. Upo eh? Njoo tuanze na kodi ya mwanzo. Kwa hiyo kodi ya mwanzo ni ya orodha. Tutamwambia user sawa sawa input. Hapa nitachukua data kutoka kwa user. Mimi nitamuuliza tu kwanza swali, unataka kuongeza au kuandika playlist? Hilo ni swali. Yeye atajibu kwa yes. Jibu itakuwa ni ima yes, ima n, ima no manake. Kisha nitamwambia if. Kwa nini nimeweka juu? Kwa sababu nataka amuulize mara moja tu. Baada hapo kodi akishasema yes, iwe ni vinavyofuata ni vitu vingine tu. Nitamwambia if user sawa sawa, angalia usiconvert, kwa sababu ukiconvert hapo utaleta tatizo moja. Labda kama una convert mwambie sentence case, sababu user wakati anaandika zile yale majina anayotaka ataandika anavyotaka mwenyewe. Upo eh? Hapa nitamwambia if user sawa sawa n, weka moja tu. Hapa nataka tuweke kinyume, mwambie kama yes. Kama yes, kama itakuwa ni yes, tunaingia kwenye loop, tunatengeneza loop, tutatengeneza loop ambayo itamruhusu kuongeza menu. Kwa hapa tutaambia kwanza lazima tuweke sehemu ya menu. Hapa nitaambia menu au tuite playlist, kwa mfano tuite playlist, na hii playlist itakuwa ni dictionary, iko hivyo. Lakini pia tunatakiwa tutengeneze, kwa sababu user wa kawaida tunatakiwa tumtenge hiyo dictionary akiingiza data huko mbele huko kuna changamoto itatukuta kwenye user anapochagua jina la program anayohitaji, kutakuwa kuna mbinde kuipata lile jina kwenye dictionary hapa.
Kwa sababu yeye hatutaki andike tena yale majina. Yeye anatakiwa tu andike namba kwa mujibu wa orodha. Umeona ile video mimi nilikuwa naandika namba 1, namba 2, namba 3, si ndio? Kwa maana yake pale kaandika namba kwa mujibu wa orodha. Program itafungua kichwa cha habari ambacho kiko kwenye ile namba mbele yake au nyuma yake. Yaani kwa mfano hapa naandika 1 sawa sawa Tanzania au Kilimanjaro. Hapa inatakiwa program user akichagua namba 1 iprint Kilimanjaro. Yaani iplay video ya Kilimanjaro. Na muda huo huo hii moja haihusiani na dictionary. Ila angalia dictionary una uwezo wa kuweka kitu zaidi ya kimoja. Una uwezo wa kuweka kitu zaidi ya kimoja. No, sitaki tuweke hivi. Yaani hapa nataka tufanye hivi, dictionary iwe kwanza namba ngapi hiyo video itakuwa namba ngapi? Kwa maana tutaweka menu kwanza, tutaweka menu kwanza, tutaweka menu. Ndio maswali hatutaki user tumuulize maswali mengi. Kwa maana yake hii menu tutatengeneza wenyewe. Mimi nitakusaidia katika njia. Okay, inakuwaje? Kwa hii playlist itakuwa inaingia inahifadhi zile video na anwani zake. Upo eh? Kwa hapa tutaambia hivi, kwanza hapa tengeneze loop for nini? Hapa itakuwa, hapa kuna cha for, hapa itakuwa ni sababu itakuwa user hatujui anamaliza lini. Kwa tumwambie while true. Nimwambia while true. Kama user itakuwa ni, kama user kaandika yes, zianze hizi kodi zifanye kazi. Tuanze loop hii. Hii loop itakuwa inahusu nini? Kuingiza playlist za user katika hii dictionary. Okay, tumwambiaje? Tumwambia hivi title, lakini hapa tuna title au tuandike Kiswahili watu waelewe. Tumwambia anwani sawa sawa input, andika anwani ya somo. Upo eh? Yaani hiyo video sina masomo au ina nini, mwenyewe utaandika unachotaka hapa. Okay. Kaandika anwani. Anaiweka wapi? Hii anwani wakati ameandika anatakiwa aingize kwenye hii playlist. Kwa hapo tutamwambiaje? Nitaweka check up nyingine kama kwenye anwani kuna n, kwenye hii anwani kama kuna n, program ikate. Kwa nitamwambia if nini anwani sawa sawa n, n maana yake no, break. Hii loop hapa ishi, la sivyo iendelee. Kwa maana kama hakuna n atashuka chini, atafanya nini? Nitamwambia baada ya anwani kuna nini? Kuna dakika, kwa sababu hapa njoo tuifungue ile video uone vizuri. Okay, umeona kuna anwani na sekunde. Kwa hiyo ataandika user anwani, tumeshaandika anwani. Kwa kinachofuata ni sekunde, muda. Muda pia sawa input. Tutamwambia andika muda. Muda ni namba, lakini hapa utaweka tu muda kwa sekunde. Unaweza kuweka kwa sekunde na unaweza kumwambia mwenyewe uka baadaye kama unataka kuifanya iwe upgrade zaidi, unaweza ukaweka mfumo user anaandika tu kama tulivyosema, user tu anaandika kama labda hii ni dakika, kwa program yenyewe inafanya mahesabu. Kama kwa sasa hivi maana yake user mwenyewe atafanya mahesabu. Maana yake kama anataka labda video ianze dakika ya 5, anatakiwa apige mahesabu sekunde 60 na 5 ni ngapi. Upo eh? Okay. Kwa ataandika kwa sekunde, kisha akishamaliza natakiwa tuziingize kwenye dictionary. Kwa nitamwambia playlist, hii playlist dot update ikoje? Hii itakuwa anwani kisha muda. Kwa kuna anwani na muda ataingiza hapo. Akishaingiza njoo tu print hii kazi ili tuione imeingia. Tumwambia print nini? Playlist, tuprintie hii dictionary yetu. Tuione imeingiza data. Njoo tu run. Yes. Andika anwani labda English. Dakika ya 14. Anwani French. Dakika ya 20, sekunde maana sio dakika. Anwani tumemwambia hapa kama ni n ikate, nitamwambia n atakata. Kwa ataniambia kuna English dakika 14 na French dakika 20. Hapa inamaanisha tuko sawa. Njoo tuendelee sasa. Tunaendelea nini? Tunataka hii listi, umeona alivyoiprint vile? Si hatutaki aprint vile kwa sababu kwa user pale atakuwa elewi hizo namba ni za nini. Kwa hatutaki tumuoneshe dakika wala nini. Tunataka tu tuoneshe kama ilivyokuwa hapo. Umeona? Tena hata zaidi hapa.
Sisi tunataka tuoneshe hivi, hizi dakika zote tutazificha hizi. Tutaweka tu jina, anwani, huku namba 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo atachagua kwa kuandika ile namba iliyokuwa nyuma ya hilo jina. Maana yake tutatengeneza menu. Upo, tutafanya menu. Kwa nini? Ili user kwake iwe rahisi, kwa sababu kwa user wa kawaida umwambie sijui anwani sijui nini, anasoma dictionary anakuwa elewi. Upo? Lakini hata wewe nikikwambia usome dictionary hutoelewa hapo uandike nini, kwa sababu ukiandika 14 program itafanyaje? Ukiandika 14 maana yake itarani ule muda ambao umeuandika, lakini itasumbua kwa user wa kawaida, atapata tabu. Kwa watoto mwambie andike dakika, kwa sababu baadaye ataandika dakika 3000, 30,000, elfu ngapi, na kwa nyingi sana. Acha tu tumwekee orodha. Katika ile orodha yeye ataandika namba 1 namba 2 kutoka kwa mujibu wa ile orodha ambayo anahitaji. Yaani kama video ulivyoiona mwanzo wakati tunaanza. Hapo tutafanya hivi. Tutafanyaje hapa? Kilichobaki hivi sasa, ili tufanye hivyo natakiwa tucheze trick moja, nitakupa trick muhimu. Unaweza kuongeza kwenye dictionary partition mbalimbali, ila si hataki tuongeze kitu huko, nataka tujifunze kitu kipya. Nataka tufanye hivi, trick ambayo nataka tuicheze hapa ni, acha nifungue Paint. Ili somo kidogo sio jepesi kivile na watu walivyosema, sio gumu ila pia sio jepesi kivile, linahitaji umakini kidogo. Mimi nitachora hapa kwa mfano. Hii dictionary tunataka tufanye hivi, tucheze mchezo mmoja. Tunataka hapa chini ya dictionary tuweke list ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kwenye dictionary kuna key na vitu mbalimbali. Zile key ukimwambia user aziandike, yani ili tuzipate anatakiwa user aziandike tena, kitu ambacho kitakuwa ni ugumu. Kwa hiyo nataka tufanye hivi, zile key wakati zinaingizwa hapa ziwe zinaingizwa pia kwenye nini? Kwenye hii array ya kawaida. Hii ni array ya kawaida, maana yake hii ni list. Nataka tuingizie hii kwenye hii list, atuingizie zile key ambazo user anaziandika. Ndio nini? Yaani kaandika kwa mfano hapa English. Hapa sikaandika English. Hapa kaandika English. Tunataka na hapa ije English vile vile. Hapa nako ije English. Akiandika hapa French, hapa French, na hapa pia ije nini? Na hapa chini pia ije French. Nataka iwe hivyo. Faida yake ni nini? Ikija hivi maana yake sisi kwenye kuorodhesha list kwa user menu tutatumia hii ya chini kuorodhesha au kumuorodheshea user menu ambazo ameziandika. Itasaidia nini? Hii bila shaka itatusaidia kwenye kusoma, user atakuwa ni rahisi kusoma zile orodha zake, kwa sababu nyuma tuna uwezo wa kumwekea namba labda hapa 2. Kwa hiyo ataandika namba 2 itafungua hii F peke yake. Hatutaka yeye aandike F tena, kwa sababu akiandika F labda neno ni kaandika kichwa cha habari kirefu, kila muda itabidi aandike, utampa tabu. Kwa hiyo tunamrahisishia. Yeye ataandika tu labda huku nyuma kuna namba 1 sasa English, namba 2 sasa French. Yeye ataandika tu ile namba 2, program itarani video ambayo inahusu French. Sijui umenipata? Kitu ambacho kikileta kwa kupitia dictionary huwezi, kwa user hawezi kutumia. Kwa lazima tutumie list ya kawaida. Hii ni list. Sisi tutatumia list kwa mfumo huu. Njoo tuone. Kwa hapa kinachofuata sasa hivi ni kwamba wakati user anaingiza data kwenye dictionary, aingize data hiyo hiyo kwenye list. Upo? Twende. Kwa hapa nitamwambia hivi, hapa kaingiza anwani, si ndio? Hapa kaingiza anwani. Hii anwani hii tutamwambia hapa hapa wakati anaingiza anwani, nitamwambia kwa hapa tutengeneze list ambayo itahusu majina. Kwa hapa nitamwambia hivi, labda tuite orodha. Orodha ambayo itatoka kwa user. Kwa maana yake ni orodha, ni user menu, user menu. Nyepesi, itakuwa ni list kawaida. Weka mwenyewe unataka kama ni tuple, kama ni set, mimi nimeweka list ya kawaida. Hapa nitamwambia hivi, wakati ameingiza hiyo anwani, kwa hapa nimemwambiaje? Hapa nimemwambia hivi, unapoingiza kitu kwenye dictionary, wewe nipe ile key niingizie, nitengeneze, niingizie kwenye orodha yangu hii. Upo? Sisi tutachukua key peke yake, hatutochukua kitu kingine, maana tutachukua anwani peke yake kwa sababu nataka tuziorodheshe zile anwani. Kwa hapo tumemaliza. Sasa hivi inatokea nini? Maana nina uwezo wa kuprint hizi anwani hizi. Zitakuwa zinaingia huko. Njoo tuziprint. Tunataka tuziprint hizi anwani hizi tuzione, alafu baadaye tucheze na kuziplay. Okay, nitamwambia hivi, tutaweka of course ile ni list kwa maana tutatumia loop. Nitamwambia for play in orodha, kwa sababu sisi tumeingiza kwenye orodha, si ndio? Yeah, orodha. Kwa nitamwambia orodha hii hapa. Kwa atapita kwenye orodha, atuprintie nini? Tutamwambia print, tuprintie hiyo orodha. Hiyo orodha uprintiji wake itakuwa hivi. Tuweke f, anatakiwa tuprintie namba.
Hapa kabla tujaendelea kufanya chochote, acha tutengeneze namba, acha tuandike, tuweke namba ambayo itatumika kutengenezea menu. Ndio nini? Yaani iwe namba 1 kama tulivyoona kwenye mchoro, namba 1 kadha, namba 2 kadha. Kwa sasa hivi nitaiwekea 0. Kwa hapa nitamwambia hivi, hii namba wakati anafanya mzunguko, hii namba aiongezee 1 kila baada ya muda. Pale iko 0, kwa maana itaanza na 1, itakuja 2, kutokana na menu ambayo, kutokana na orodha ya menu au kutokana na idadi ya vitu ambavyo user kaviandika kwenye orodha au kutokana na idadi ya vichwa vya habari ambavyo user ameviandika. Okay. Kwa hapa nitamwambia kitu cha mwanzo, hapa itakuwa ni namba, hapa nitaweka namba vizuri. Nitaweka mstari huo. Kwa mstari huu utakuwa haujapiga enter sana hapa. Nitaweka mstari huo, kisha nitaandika hapa, nitamwambia aniprintie play. Okay. Njoo tu run, tuangalie sasa hivi imefika wapi program yetu. Tunatarajia hapa sasa hivi tukiplay itatuwekea orodha ya vichwa vya habari ambavyo user kaviandika. Achana na value dictionary hapa tumeiama. Hapa sasa hivi tutaprint kwa kupitia playlist, kwa kupitia list hii ya orodha ili kumrahisishia user kusoma data. Ndio nini? Njoo tuone. Mimi nitaprint zote mbili uone tofauti kati ya dictionary na hapa juu nitamwambia print. Hapa pia nitamwambia print, achana na hapa nitamwambia huku juu huku nitamwambia print. Print nini? Playlist. Kwa hii ya juu hii ni dictionary, uone tofauti kati ya dictionary na hii list ya kawaida. Hapa chini nitaweka list. Okay. Toa hii, njoo tu print. Nitamwambia nataka, namwambia yes. Anwani ya somo English. Dakika 14. Sekunde of course. French dakika labda 20. N mwisho. Angalia dictionary ilivyokuja. User hawezi kusoma, lakini angalia list. Kwa program itasoma hivi kwa user. Kwa hiyo ataona English, French, mwisho en pia imechukuliwa sababu imechukuliwa pale katika kwenye, tutaangalia jinsi gani tunaiondosha hii en. Sio kesi. Kwa sababu tunaweza tukaiacha ina kazi kwa sababu haitakuwa na data yote. Okay, kwa hapa nimwambia kaniprintia hii na hii. Kwa maana yake user akitaka somo la English atabonyeza namba 1, ataplay English, akitaka French atabonyeza namba 2, ataplay nini? Ataplay French. Sijui umenielewa sasa hivi kilichoendelea hapo. Kwa maana yake hapa nikifuta hii playlist hii, kwa sababu hatuhitaji sisi hapa. Tukifuta hapa utaona matokeo ya mwisho yatakuwa English N yatakuwa hivi, umeona? Kwa kuna French, kuna English na masomo yake yote, ama hii N inatuhusu sisi. Tutajua namna gani tutaificha. Tutaificha, itaiondosha. Kwa itakuja hivi. User hapa itakuwa ni rahisi kuchagua key, yeye atachotakiwa ni kwamba achague tu namba husika. Sasa mwingine ataniambia sasa okay, kachagua namba inakuwaje? Simple. Tukija kwenye mchoro wetu hapa, manake ni hivi. Hii key iko hapa, index yake ni 0. Key hii index yake ni 1. Kwa sisi tutachoandika ni kwamba user wakati anachagua playlist yake video anaitaka kuiplay, tutamwambia hii key iprinti kwa mujibu wa neno ambalo liko hapa, kwa mujibu wa index iliyokuwa hapa, ambapo neno hili tutalipata kwa index. Kwa user akachagua namba 1, itakuwa hapa, si ndio? Sisi tutafanya option hii namba 1 irudie hapa. Kwa hiyo akichagua namba 1, manake neno lilokuwa hapa litatupwa kwenye key likifananishwa ili tupate data yake huko ambao ni muda wa kuanza video. Sijui umenipata? Njoo tuone video je, program ishaisha of course, tuko tunaelekea mwishoni. Njoo tu inani hiyo end tutaimaliza huko mbele. Kwa hapa nini kilichobaki? Baada ya hapa kilichobaki sasa hivi ni kuplay sasa. Hapa sasa ndo kwenye kimbembe chenyewe hapa. To play pasina makosa. To play kwa mujibu wa namba ambayo user kaichagua. Inakuwaje hapo kuplay? Okay, tutaprint ujumbe. Tutamwambia chagua, okay, chagua mada kwa mfano, chagua mada. 1 2 3 4 5. Tumwambia achague mada. Huo ni ujumbe tu uko juu. Kisha tutatengeneza loop ambayo tutampa option. Hapa nitaweka tu for ya kawaida, kwa sababu mara nyingi mtu hataangalia mada zote, weka hata mara 50. Hawezi kutengeneza mada zote 50. Tutamwambia for x in range, itakuwa in range of ngapi? Iwe 50 kwa mfano. 50 nyingi sana, weka 20. Yaani video 50 atatazama wakati mmoja mada 50. Si kawaida.
Mimi nitaweka 20, wewe utaweka namba ambayo unataka mwenyewe. Na pia unaweza kutoa hii ukaweka while, kwa mtu akibonyeza herufi fulani program ifanyaje? Itakata. Hiyo nao ni bora zaidi kuliko kutumia hii ya kukadiria. Hapo tutamwambia, tunataka tumwambie achague video clip. Kwa hapa nitamwambia chagua, hapa hatuna variable ya chagua, si ndio? Nitamwambia chagua. Chagua sawa sawa input. Nitamwambia andika namba ya mada uitakayo. Kwa maana yake ataandika mada, kule nyuma kuna namba moja na mbili, ataandika ile namba. Okay, hii namba hapa of course itakuwa nini? Hii ni string, yeah, na hamna kesi ni hiyo string. Sema hapa akiandika, yeah, hiyo ni string. Sio kesi, hiyo ni string, kwa hiyo tutatumia hiyo string. Kwa kaandika string namba 1. No, isiwe string namba 1 kwa sababu hapa tukiweka string tutakosa kwenda sambamba na list. Kwa hiyo itabidi tuifanye iwe int. Int. Itakuwa ni integer. Kwa maana yake huyu atatuandikia namba ambayo ni integer. Atatuletea namba ambayo ni integer, ataiweka humu. Upo eh? Okay, kashaiweka sasa hivi namba, labda user kachagua namba 1. Nini kinachohitajika? Kinachohitajika sasa hivi ni kwamba afike kwenye dictionary atuletee neno ambalo linahusiana na hiyo key, kwa sababu hiyo list hapo ni key. Upo eh? Hapo tunafanyaje? Itakuwa hivi. Hapa tu print kwa mfano, no, tu print sasa hivi, tunataka tu play. Tutaanza kutumia hii code ya os. Tutaambia os dot system, tuna play. Kodi yenyewe iko wapi? Kodi yenyewe hapa ni hii. Kwa ichukue hii au ichukue yote, nitaicopy yote hii. Ni start. Kodi yenyewe hapa ni start hii hapa. Kwa nitamwambia acha tuitoe hii kodi hapa ni os.system, hii kodi. Atatumia VLC kutuashia hii video. Video inaitwa tenses. Kisha hapa kuna muda. Huu muda anaupata wapi? Na hapa ndo kwenye uchawi, kwa sababu hapa kwenye muda ndo panapohitajika hapa. Kwa sababu tutafanya hivi, hii hapa hii isiwe integer kwa sababu hii humu ndani inacheza ni string. Kwa hapo tuiache hivyo hivyo. Hii input tutaitoa hii. Iache ya kawaida, input ya kawaida. Kwa sababu hii ya humu ndani inahitaji nini? Inahitaji string. Kwa hapa nitamwambia hivi, katika muda hapa nitamwambia f kawaida, weka f. Kwa hapa maana yake tutaweka chagua namba ambayo user kaiweka. Kwa ita play hiyo namba ambayo user kaiweka. Njoo tuangalie, nadhani hata hiyo inaweza ikatiki. Yeah. Hiyo nayo iko vizuri, hamna haja ya kuweka if hapo. Kwa hapa nitamwambia hivi, hakuna haja sharti kwa mimi ninavyoona, tuandike chagua. Kwa hiyo inamaanisha hivi, namba ambayo itaandikwa hapa ambayo ni string italetwa hapa. No, haiko sawa hii. Hapa kuna mvurugano hapa. Kwa sababu haitakiwi namba ije hapa, si hatutaki namba. Sisi tunataka, kwa sababu user kaandika namba moja. Kaandika namba hiyo moja. Hiyo namba moja imeenda wapi? Itaingia hapa. Lakini namba moja kwenye orodha yetu sisi huku hamna, huku kuna key inatakiwa iplayiwe, key ndio iplayiwe. Kwa hapa itakuwa hivi, lazima tuweke sheria ya if hapa. Hapa tuweke if. No, hii itatuchanganya hii. Itabidi tuweke if. Kwa if naikaje? Weke hapa if, mwambie hivi. If hii chagua hii sawa sawa nini? Yaani kama user kaandika namba ngapi? User huwezi ukajua, ima anaweza kaandika namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 anaitaka mwenyewe. Sasa mimi nataka nifunge aandike namba ambayo nahitaji mimi. Kwa mfumo huu hapa pia hii chagua hapa itakuwa ni integer ile ile. Hapa lazima irudi integer. Kwa hapa itakuwa int. Ndo coding eh? Coding kama hujaandika algorithm pembeni kujirekebisha wakati unaandika code ni kawaida. Ndio maana tunaambiwa tuandike algorithm. Okay, no problem. Kwa nimwambia hivi, hii int namba uliyoingiza huku kama ichagua namba yake ni moja. Tunataka tumwambie hivi, kama chagua sawa sawa namba moja. Kwanza hiyo namba moja ituchukulie, yani mfano hapa kaandika namba moja. Ila take care, ukiandika hivi maana yake itabidi uandike wewe hata kama ataandika namba 50 zote uziotee, kitu ambacho utapata tabu. Kwa sisi tutafanya hivi, Kama namba aliyoandika hapa ni sawasawa au ni kubwa au sawasawa 0, kwa mfano kubwa au sawasawa 0, ndio nini maana yake? Kuanzia 0 kwenda mbele. Kama kaandika namba yote kuanzia 0 kwenda mbele. Okay. Hapa kinachofuata ni kwamba kwenye kodi hapa kifupi ishaisha. Natakiwa tuimwambie katika kuplay hapa ikiwa kile ambacho kinaplayiwa kitoke kwenye dictionary. Kwa hapa nitamwambia dictionary yetu inaitwa playlist, itakuwa ni playlist dot, tumesoma kuna kitu kinaitwa dot get, ndio? Alafu ingiza humu, iingize list yetu. List yetu ni orodha. Hii orodha iwe kwenye index hii. Index gani hapa? Index ya chagua. Yaani mfano hapa tupo kwenye, tufanye hapa tuko kwenye 0 0. Kwa 0 huyu atatafuta kwenye list 0 iko wapi? Kwenye list maana yake itakuwa labda English. Kwa maana yake ataingiza English kwenye dot get. Kwa hapa playlist hii dictionary itapata playlist ya dot get. Upo? Okay, tuingize ndani indentation. Tunaifanyia indentation ili ije kwenye kodi ya hii if. Kwa hapa kama user kaandika namba yote chini ya hapo, inatakiwa hii namba ambayo imeandikwa hapa iingizwe huku, ikiingizwa huku iletwe kwenye orodha, iplayiwe hiyo video. Kodi maana yake imeisha. Acha tuiangalie kodi itafanya kazi. Kama nachanganya kidogo eti. Okay. Nitamwambia hivi, sasa hivi tuandike video kitu ambacho kipo. Video yetu ni hapo tumeiweka, run. Nitamwambia yes. Nitamwambia labda ilikuwa nini? Ile video yetu hapa. Hapa tuna English tense. Tutachukua English tense inaanzia, no, tutaanzia present simple. Present simple sekundi ya 13. Kwa hapa tunaanza na present simple sekundi ya 13. Somo linalofuata ni present continuous ya hapa dakika ya 38 sekunde, of course sio dakika, dakika ya 38. Na somo linalofuata hapo ni present perfect. Hapa maana itabidi upige mahesabu mara ngapi hapa, maana yake simple hii dakika moja hii na sekunde 3, kwa maana yake ni sekunde 63. Kwa hapa nitamwambia hii ni sekunde present perfect sekunde ya 63. Somo linalofuata tutamwambia mwisho hapa n. Okay, ananiambia chagua somo. Chague somo. Natakiwa hapa nikibonyeza iplay. Sema hapa take care. Hapa sasa hivi ukibonyeza namba ili uipate hii ya mwanzo natakiwa ubonyeze 0. Kwa nini? Kwa sababu hapa inakuja kwa index. Kwa index ya 0 ndio inapatikana somo hili ambalo tumeandika namba 1 kwenye list kule. Somo hili lipo kwenye 0, index ya 0. Upo eh? Natakiwa turekebishe kitu kule juu ili kodi iwe sawa. Kwa hiyo sasa hivi hapa tutaandika 0. Tutamwambia 0. Tunatarajia nini? Tunatarajia atuprintie hii present simple. Run.
The present simple, as in
Vizuri, tumefanikiwa. Kwa hapa kichobaki nini hapa? Kichobaki sasa hivi of course nikitaka present continuous nakuwa niandike ngapi? 1.
the present continuous,
Wow, vizuri sana. Na nikiandika namba 3, of course namba 3 hapa itakuwa ni 2, atatuprintia nini? Present perfect.
the present perfect.
Vizuri. Kwa hapa kichobaki nini? Nataka hizi namba user huwezi kumwambia andike 0 atukuelewa. Kwa hiyo tumbadilishie kwenye uandishi. Tumwambie hivi, user anapoandika namba kwenye chaguo hapa, tupunguzie namba 1, minus 1 hapa. Kodi imeisha. Hongera sana kama umefika mpaka hapa, hongera. Acha tuikate hii, tutamwambia n. Japo tumeandika nini? Sijajua ile kodi ya mwisho tulisema inaishaje, hii kodi inaishaje hii? Hii kodi hii hatujaiwekea nani, sio? Acha tumwambie else, itakuwa ni elif. Elif nini? Elif hii chagua ikiwa sawa sawa labda, ila sasa hapa hizi ni namba hizi. Hapa nitakuwa tuweke namba ili tupate mzunguko, hata tuweke namba tumalize. Nitamwambia kama user ataandika namba 100, weka namba ambayo mtu hawezi kuiandika. 255 kwa mfano.
Mtu akiandika 255, hiyo kodi ya Tanzania, program ifanyaje? I break. Kwa hapo itakuwa imeisha. Na huku tumwambia hata tupunguzia namba moja katika kila namba ambayo user anaiandika. Kwa akiandika moja itakuwa 0, akiandika 0 itakuwa hivi mpaka mwisho utamaliza. Okay. Mwisho kabisa huku baada ya kodi kukata tunaweza tukamwambia print. Kwa mfano, of course kwenye app huwezi kuandika vitu hivyo, ila tutaandika tu labda made by NK. Kwa mfano tumeandika hivyo. Imetengenezwa na NK. Okay. Je, tu run program yetu. Program imeisha. Tutaambia hivi, twende. Somo refu wetu. Gumu kidogo. Run. Nataka kufanya coding? Yes, nataka niandike orodha. Present perfect sekunde 63. Inafuata no, mwisho n. Atatokea orodha. Kisha akatuambia chagua muda, chagua mada, chagua mada. Kuandika namba ya mada uitakayo. Nataka sasa hivi nisome present continuous. Nitaandika namba 2. Kwa sasa hivi nitaandika 2 2 1 1 2. Kwa ataniletea nini? Present continuous tense. Run.
The present continuous. I am.
Tunarejea. Hii ni NK na tunalenga wewe uwe more than professional. Angalia. Sisi tunakupa fikra, vitu vingine malizia mwenyewe. Upo eh? Sisi tunakupa fikra na kukusaidia baadhi ya algorithm. Programu hii inaonekana ni ngumu kidogo ila tumeiweza, umeona? Okay. Take care. Hii program ili itimie unatakiwa hizi kodi, hizi orodha ambazo user anaziandika uziingize kwenye file. Kwa sababu hapa sasa hivi akirun anatakiwa aandike tena orodha. Sasa kila muda ataandika orodha? Haiwezekani. Natakiwa orodha zake uzisave kwenye file ili baadaye program akirun akisema no, ile orodha isome, atumie video zake au atazame video ambazo anazihitaji. Kama una swali, ushauri, comment huko chini. Hata kama una malalamiko. Asanteni.